Kericho Stadium. Maandalizi mtazamaji yameanza kushika kasi. Safari ya kuelekea katika uwanja wa Kericho Green Stadium ilianzia mahala ambapo tulikuwa tunatembea kwenye mitaa ya Kericho kuweza kuangalia jinsi ambavyo mtaa huu wake Gavana Eric Mutai, ngome yake Rais William Samoei Ruto, umeweza kuundwa, jinsi ambavyo unaangalia barabara hizo mtazamaji. Moja kwa moja tukaweza kuingia katika uwanja ambao unafahamika kama Uhuru Park upande wa Kericho. Uhuru Park, uwanja ambao ni mtulivu zaidi, kifuli kimeweza kujaa, watu huwa wanajimwaya mwaya na kuweza kutulia kipindi ambapo kuna jua, jinsi ambavyo unaona watu wengine wakiwa na familia zao, wapo na chakula hapa na pale. Ndege nao wanazidi kuimba angani. Kiweza kuangalia ni mtaa mzuri kabisa. Hii ni mara ya kwanza nami kuweza kutembea mahala hapa, ngome yake Rais William Samoei Ruto, Kericho County. Jinsi ambavyo unaona hapo, hao ni watu ambao wameweza kutulia tulia, jinsi ambavyo niliweza kukueleza tukiwa njiani kuelekea Green Stadium tuweze kuona yale maandalizi ambayo yameanza pale. Hayo ni maua yameweza kupandwa. Niliweza kuambiwa kwamba kuna gavana ambaye aliweza kustaafu, Mr. Paul Chepkwony, ndiye alikuwa amepanda maua hayo. Hiyo ni Green ama ukipenda Uhuru Park upande wa Kericho County. Kisha ndiao sisi tukashika barabara ambayo inajulikana kama Nyagacho Road. Mitaa ya Kericho County. Hiyo barabara ya kwenda hapo chini ni Nyagacho Road, ili kuweza kuwahi uwanja wa The Green Stadium. Ndiao sisi tunateremka mdogo mdogo, tukiwa tunataka kufika kwenye uwanja wa Kericho Green Stadium tuweze kuona yale maandalizi ambayo tumeweza kuambiwa kwamba yanashika kasi, kwa sababu hafla itakuwa inaandaliwa hapa. Hili ndilo lango kuu ambalo linaingia kwenye uwanja wa Kericho Green Stadium. Tulipoingia mtazamaji, tuliweza kupata engineers bado wanaendelea kupima pima uwanja huu, japo kwa umbali unaona kwamba ni uwanja ambao umeweza kukamilika. Engineers wanaendelea kupima pima. Tractors upande mwingine wanaendelea ama zinaendelea kulima, wanaendelea kupanua. Unajua watu ambao watakuja hapa ni wengi zaidi mwezi wa 10 tarehe 20 mwaka 2023, siku ya Mashujaa Day. Hao ni engineers hao ambao wanaendelea kuzoom, hao ni engineers ambao wamekuja kupima ili kuweza kukagua kagua uwanja. Bado wanaendelea na kazi mtazamaji, nitakuonyesha mahala ambapo wanaendelea kulima upande mwingine ili kuendelea kupanua uwanja kabisa. Hivyo umeshaona sasa kwamba niliambiwa kwamba kulikuwepo na mvutano. Je, Mashujaa Day itaandaliwa upande wa Kapkatet Grounds ama itakuja kuandaliwa upande wa Kericho Grounds?
Sasa ndio maana unasikia hiyo majina huko. Walikuwa wamevisit Kapkatet, walikuwa na hapa wakatembea Kapkatet
Lakini sasa ushaona mtazamaji, hapa ni upande wa Kericho Stadium ama ukipenda Kericho Green Stadium, mahala ambapo maandalizi yameanza kushika kazi.
chini. Hapana,
Walisema kwamba waliangalia mahoteli, sijui wakaangalia manyumba upande wa Kapkatet haina.
bado huko chini.
Unajua mimi ni mgeni hapa, nimeweza kutembea niweze kuona. So moja kwa moja kutoka hapo hivyo nikaweza kukuchukua mahala ambapo wanaendelea na upanuzi zaidi.
Mahali ambapo tractors zipo zinaendelea kulima mtazamaji, lakini kabla ya hapo ningependa niweze kukuhakikishia, je, hii ni Green Stadium ambayo hapo ukiweza kuangalia ni matrakta tayari yameanza kulima, engineers wameanza kazi. So ni dhahiri shairi itakuja kufanyika upande wa Kericho County, yani ndani ya Kericho Green Stadium, sio Kapkatet. Umeona? Aha. So kabla hatujaweza kwenda kule mwisho kabisa, kabla hatujaenda kule mwisho kabisa tuweze kuona kile ambacho kinaendelea kule, niliamua tuweze kuingia hapa ndani tuweze kuangalia, je, viti gani ambavyo vimeweza kuwekwa hapa penye mashabiki watakuja kuketi. Mtazamaji, kwa siku ya leo ni kuangalia angalia yale maandalizi ambayo yameweza kufanyika katika uwanja wa The Green Stadium upande wa Kericho County. Kumbuka kwamba waliweza kusema kwamba Mashujaa itakuja kufanyika eneo hili. Kwa hivyo huu ndio uwanja wa The Green Stadium, na kwa ukweli ni green. Kuweza kuangalia imeweza kupakwa pakwa rangi ya green, majani chai kweli. Sasa nadhani umeweza kupata taswira. Wale ni tunaweza kusema kwamba wale ni engineers. Let me zoom, let me zoom, let me zoom, let me zoom. Wale ni engineers ambao siku ya leo wanapima. Kumbuka kwamba maandalizi nao lazima yafanyike kimapema zaidi. So hao ni maengineers ambao wanazidi kupima pima uwanja. Kumbuka kwamba Mashujaa Day ya tarehe 10, yani tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 itafanyika eneo hili la Kericho. Kwa hivyo wanaendelea ukaguzi, tuweza kuangalia ni uwanja mzuri kabisa. Hapa ndipo nyumbani mwa Zoo Kericho. Leo nimetembea hii eneo ya Kericho kweli. Hapa ndipo nyumbani mwa Zoo Kericho, mahali ambapo Mashujaa Day itakuja kufanyika. Kwa hivyo tumekuja kutembea tuone uwanja ukoje, maandalizi ni yepi. Hapa juu kuna trakta ambayo inaendelea na ujenzi kidogo pande ule. Ukiangalia upande ule upande ule ya, hayo ni maandalizi ambayo yameanza kazi kabisa, maandalizi ambayo yameanza kunoga kweli kweli. Kazi mwezi wa 10, unajua si mbali. Mwezi wa 10 hivyo si mbali. Unaona mtazamaji, takutembeza mahali kwingi hapa ndani uweze kuona hii Green Stadium venye ipo. Watu wa Kericho hiyo mune. Nimeambiwa kwamba ukitaka kusalimia mtu kwa Kikalenjin unamuuliza hiyo mune, naye anajibu chamege. Kama ameweza kukusalimia chamege, unasema mising chamege tugul. Kwa hivyo ni uwanja maridadi kabisa. Nadhani kwamba hapa kitu kilioko, hata ukiweza kuangalia rangi imeweza kupakwa pakwa vizuri kabisa maridadi. Wacha tuweze kwenda upande mwingine tuweze kuona ni nini inaendelea huko. Kericho Green Stadium.
Kericho Green Stadium. Nataka tuiangalie kutoka hapa mwisho kwenda huko.
Lakini tulienda Kama kwa sababu ya rangi imepigwa rangi. Sasa kumbe huko sasa na simu hapa hiyo namba ya hiyo Pajero. Sababu ya imeandikwa kuonyesha hapo kwa steering itakudirect mahali. Unakuja kwa simu Mitsubishi Pajero. Sasa ni hiyo watu wa cyber sasa utatumia. Mimi hiyo kazi ingine hapa ndani Keongo huko. Akigugu tu Pajero zitakuja. Alafu sasa akilipa hiyo Pajero hiyo yenye uko naye. Sasa alafu aulize nataka chassis number, alafu itaonyesha tu mahali. Direct.
Hapa ni behind the stadium. So tunaangalia angalia tuone kuko aje. Hii ni behind the stadium kwa sababu stadium ndio ile kwenda huko hapo chini. Lakini yote tisa si ni stadium. Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku ya maandalizi hapa. Wanaendelea na maandalizi kidogo kidogo ili kuweza kuona penye kuweza kuona jinsi ambavyo mandhari ni mazuri kabisa. Unajua hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa National Holiday kuweza kuletwa upande wa Kericho County. Unajua kipindi ambapo National Holidays zinaletwa mashinani, kuna zile 500 million zinatumwa ili kuanza maandalizi mapema. Nadhani kwamba maandalizi ndio haya yameanza hapa. Unasikia hizo trakta ambazo zinalia kabisa. Hapa ni nyuma mwa stadium. Tunaangalia angalia angalia mdogo mdogo. Nikutembeze leo, niko katika kaunti ya Kericho, ngome yake Rais William Samoei Ruto. Wakalenjin watu wazuri kabisa. Hiyo mune. Nimepata sehemu hii, ni sehemu nzuri kabisa, mtu anaweza akajituliza. Yaani iko na baridi mzuri, haswa kipindi hichi kuna jua. Ni watu ambao nimekuja tu kucheza cheza mdogo mdogo. Kumbuka kwamba nilikuambia hapa ni nyumbani mwa Zoo Kericho. Hivyo tumetembea tembea, tumeangalia angalia. Nataka kupitisha kutoka side nyingine uweze kuona. Hii ni Kericho. Mtu anaweza dhani eti niko mahali kwingine. Hii ni Kericho, unaona huko juu umeandika County Government of Kericho. So leo niko Kericho. Na angalia angalia uwanja. Hapa wameandika no cars beyond this point. Sisi tuko tunatembea kwa mguu. Sasa uwanja ndio huo. Uwanja ndio huo mzuri kabisa. Ndio huko chini ni ka stadium kingine. Acha ni zoom kabisa.
Na huyo ni mtu ambaye amekuja kucheza leo yeye peke yake, yani unajituliza tu. Alafu hiyo ni stadium. Alafu hizi ni ofisi za stadium. Unaona mtazamaji? Haya basi, kila ambacho nakuomba kama umeweza kuangalia ka subscribe. Kericho County,